Wanawake hapa nchini wameombwa kushiriki na kujitokeza katika nyanja mbalimbali za michezo ili kuongeza nafasi za wanawake katika michezo kwa manufaa ya taifa. Julia Yasoda ni mdau wa michezo, amesema nafasi ya wanawake katika michezo imekuwa ni ndogo mno kwa miaka ya hii tofauti ya hivi karibuni, tofauti na zamani, huku katibu mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa Mohamed Kiganja akisema wataisaidiana na wadau hao kuhakikisha wanawake wanajitokeza katika michezo hapa nchini.
Kuongezeka ili hizo changamoto zipungue, kwa sababu kama hawatajitokeza inakuwa ngumu. Lakini kwa sasa mimi niseme kwamba zipo hatua, hasa kwenye chama cha mpira wa mguu utakuta viongozi wanawake pamoja kwenye ngazi ya juu sio wengi, lakini kwenye masuala ya referee wamejitokeza, na tunafurahi kuona kwamba hao ndio wanatusaidia kwa watoto wadogo kwenye grassroots kufikiria kwamba kumbe na mimi nikifikia ngazi fulani nitakuwa mwamuzi kama fulani, kwa sababu bila kuwepo role models, yani watu wa mfano wa kuigwa, then inakuwa vigumu. Kwa hiyo mimi niseme kazi yetu itakuwa ni kuendelea kuhamasisha, kutumia elimu, kutumia seminars, kutumia forum mbalimbali ambazo tutaendelea kuhamasisha ili waelewe, wakiingia wasiogope changamoto, wasichukue changamoto kama fursa.
Ya baraza kwanza ni kutoa hamasa kwa wanawake wenyewe kujenga chama chao na wanawake wenyewe kushiriki katika michezo mbalimbali kadri watakavyoona inafaa. Hiyo ndio sehemu yetu ya kwanza ya hamasa. Ya pili ni kuendelea kutoa elimu kwa wanawake kujua umuhimu wa wao binafsi kushiriki kwenye michezo, kifamilia, kijamii, kwa ujumla wanapata faida.
Saba la kimataifa la michezo na wanawake litakalotarajia kufanyika nchini Botswana Mei 17 hadi 20 mwaka huu.